Chama cha Mapinduzi na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ambayo mwenyekiti huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amenipa heshima na majukumu makubwa ya kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 ya Chama cha Mapinduzi. Tafsiri yake, jukumu langu kubwa ni kuisimamia serikali. Wadogo, haya yote yanayosema anafanya hapa, sasa mimi ndio msimamizi, na hapa nilikuja kutazama namna mambo yanavyoanza. Lakini heshima hii mlimpa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, ndugu yetu sana na rafiki yetu sana, Comrade Patrick Malunenge, anawapenda sana na kwa uzito wa jambo hili, kwanza nipongeze sana mwenyekiti, nyinyi ni wajanja sana, kwa sababu mwaliko huu mmeuleta kwangu ofisini kwamba vijana wa chuo wanamwalika mwenyekiti. Mimi kama msimamia itifaki nikasema mwenyekiti, weka pembeni kwa itifaki yako huku ni mbali sana, lakini mlimwandikia mwenyekiti na mwenyekiti anawapenda sana, ameniagiza kwamba mwenezi, nenda kwa niaba yangu, kakutane na vijana hawa, kakutane na wanachama hawa, kawasikilize na zungumza nao. Nikasema naam bosi, nakwenda kufanya. Amenitumia salamu niwaambie, na ikimpendeza Mungu kama mtampata, mtazungumza naye, napiga simu, mtaongea naye. Siku hizi mambo ni live, hakuna tena. Lakini mwenyekiti anawapenda sana, amekubali mwaliko wenu, ndio maana amenituma, na yote ambayo mmeyasema tutapanda hewani hapo, tutayapata majibu. Lakini anawapenda, na kuwapenda kwake tafsiri yake ni kwamba tunatamani Chama cha Mapinduzi kuendelea kuwekeza kwa vijana wasomi ili tuendelee kuwa dira ya taifa letu. Mheshimiwa viongozi, kabla sijajibu risala, kwa kuwa mimi ni katibu wa siasa na uenezi na ni kijana mwenzenu, yako mambo natamani kuzungumza na vijana wenzangu kwa maslahi mapana ya Mbeya yetu, maisha yetu na taifa letu. Vijana wenzangu, naomba niwaambie kwamba siasa inalipa na siasa inatija. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza, unasema nijiunge na CCM, mtapata nini basi? Sasa leo mimi nimekuja kuwafungua macho na masikio mjue kuna nini kinachopatikana. Cha kwanza, vijana wenzangu, lazima tuambiane ukweli. Sisi ni wasomi, tunasoma, lakini lazima tuwe very analytical kwenye mambo ya msingi na kujua hatima ya taifa letu lilipo na wapi linaenda, na tuondoe mategemeo yasiyotekelezeka, turudi kwenye uhalisia. Ninyi wote ni mashuhuda, ndugu zangu, kwamba rate ya vijana wanao graduate, nikitumia lugha hiyo ninyi mnanielewa, ni kubwa zaidi kuliko uwezo wa soko za ajira uliopo. Sijui nimeeleweka? Nadhani hapo mnanielewa. Na vijana wengi tulikuwa tumejengwa kwenye dhana ya kwamba ukisoma basi ukimaliza kusoma ukaajiriwe. Sasa leo mimi kijana mwenzenu nimekuja kuwapa habari njema zitakazowasaidia kwenye maisha yenu. Tuvute hiyo mindset. Sisi vijana tunatakiwa elimu tunayoipata tuitumie kutengeneza fursa za ajira kwa wengine. Hakuna serikali yoyote duniani inayoweza kuajiri watu wote wanaograduate, hakuna. Hesabu rahisi tu, na ninyi ni wataalamu hapa.
Serikali inaweza kuajiri watu wote, huo ni ukweli. Sasa mimi ni kijana mwenzenu, nimeona niwachane na hii kwanza hii. Kwa hiyo naomba sasa mbadilike. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefurahi sana niliposikiliza risala yenu. Hapa hii risala inasema tunataka tutengeneze mradi. Mradi huu utafanya kwamba vijana wasome, tuwe na nguvu, tuweze kuwasaidia vijana sasa wengine bodaboda, kina mama ntilie na wengine, kuandika maandiko mazuri ili waweze kupata fandi, ili waweze kujiendeleza. Nilipoisoma nimempigia mwenyekiti wa CCM mkoa nikasema no, hawa wana kitu, na inawezekana tawi hili likawa pilot, linaweza likawa pilot kwa Mbeya, lakini kwa nchi nzima, kwamba vijana sasa tu change mindset, tutumie elimu yetu kutengeneza mifumo tutakayo match na serikali. Serikali ni rafiki sana, ninyi wote ni mashuhuda. Nadhani hapo jamani tumeelewana, na kwa kuwa nahutubia nisije nikaanza kufundisha, lakini nitamani sana ile eneo nikipata muda mzuri tuzungumze vizuri, ili mnufaike na rasilimali ya nchi hii, ili na ninyi muwe sehemu ya kuchangia maendeleo ya nchi hii. Lazima tujiulize, sio muda wote sisi tuseme nchi itufanyie nini. Ni lazima tujiulize kwamba sisi tunaifanyia nini nchi kwa elimu tuliyoipata. Serikali inafanya mambo makubwa ambayo naogopa hata kuyasema. Ninyi ni mashuhuda. Mkurugenzi hapa wa kampasi amesema Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta hapa shilingi bilioni 3.3 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la kisasa, na fedha tayari zipo,